Wapenzi watazamaji wa chaneli ya Sheikh Mwaipopo TV, kwa mara nyingine nipende kuamkua au kuwasalimia kwa maamkizi mema. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila mwana wa Adam. Ndugu wa Tanzania, mimi ni Mtanzania na Utanzania wangu sio wa kununua, ni wa kuzaliwa babu yangu, baba yangu, bibi yangu na mimi. Na kama ni Mtanzania, chochote kilichopo Tanzania basi kinanihusu. Umeiona? Chochote kilichopo Tanzania kinanihusu, na kama kinanihusu kiwe chema au kiwe kizuri. Sasa nataka leo nizungumzie kidogo swala la Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Chama hiki kimejipambanua vizuri, kinajiita Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Demokrasia ni kuwapa watu uhuru, usiwaminyeminye wa kusema na kutoa maoni. Sasa leo nataka niseme kidogo, na mimi niwie radhi, sisemi kama nazungumza na Waislamu, na sipendi kusema niseme kama nazungumza na Wakristo. Napenda niseme kama nazungumza na Watanzania wote, kwa sababu chama hiki kipo nchi nzima kama kinavyojiita chenyewe, na lengo lake ni kushika dola, ndio kusudio la chama chochote cha siasa. Sasa kabla hakijafika huko, mimi kama Mtanzania ninayo haki ya kutoa maoni yangu, na sio maoni mabaya kumtukana mtu, ni maoni yangu, na tuheshimu maoni. Watu wa siasa, hebu heshimuni maoni. Na mbona watu wakitoa maoni kwenye serikali yawe mazuri yanaipendeza serikali, serikali inatulia. Yakiwa mabaya yanaiumiza serikali, serikali inatulia. Na huu ndio ustaarabu. Sasa nielezeni kitu kimoja. Kumekuwa na mvutano mkubwa sana baina ya Tundu Antipas Lissu na baina ya AKL Freeman Mbowe. Kiukweli wa Tanzania tuwe wa kweli, tuwe watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Tuache kushikwa na miemko. Hivi kwa akili ya kawaida tu unamweza ukamweka Mbowe hapa na Tundu Lissu hapa? Kwa akili tu ya kawaida unaweza ukamweka Mbowe hapa na Tundu Lissu hapa? Hapana. Kiukweli hata kama ni mimi niwekea Mbowe hapa na Tundu Lissu, mimi binafsi nitamchagua Mbowe. Uongozi, watu wasifikiri uongozi ni busara, akili, hekima, uvumilivu. Mimi sio mwana Chadema, lakini nazungumza kama Mtanzania. Mbowe ni mtu mwenye uvumilivu mkubwa, mwenye subira kubwa. Mbowe ana uwezo wa kusema na kusikiliza watu, na ndio maana hata katika hili mnaona Mbowe ni wa mwisho kusema. Na huo ndio uongozi. Unapokuwa kiongozi, labda watu tuambie uongozi ni hivi. Uongozi ina maana wewe ndio unapewa kazi ya kufikiri kuliko hawa wote. Yaani hawa wote hawahangaiki. Wewe ndio unapata kazi ya kufikiri kwa niaba yao. Na ndio maana viongozi wote wakuu, marais, mawaziri, wabunge, mabalozi, wanakuwa na magari na nyumba na mishahara mikubwa, maposho, ma allowance, kuwatolea ile stress ya kufikiri tutakula nini au nitalala wapi, ili awe na muda wa kufikiri kuhusu jamii iliyemweka pale. Watu wasifikiri uongozi ni kupwaga tu, leo nimetoka kubwaga, leo nimevaa bullet proof. Sasa Mbowe amejaliwa hii. Na niwaulize watu wanaosema Mbowe afai, hivi mtu asiyefaa anaweza kuongoza chama miaka 25? Hivi ni kwani mtu asiyefaa anaweza kuongoza miaka 20 chama na kikao katika hali ya salama? Mtu asiyefaa Mtu asiyefaa anaweza akakaa na waziri mkuu mstaafu marehemu Edward Ngoyai Lowassa, akamshawishi, akamleta ndani ya chama, akashawishi chama chake. Baadaye mkabidua wote mtazamo, mkamuunga mkono na Lowassa akaingia. Huyo mtu utasema hafai? Ana uwezo. Sasa yale mambo yake mengine ni yake. Alafu la pili, mimi niwaulize tu kidogo. Wale wanasiasa wa nchi wanashangaza sana. Kuna mtu mmoja nimsikia anasema katika watu wasiofaa Tundu Lissu hufai, makamu mwenyekiti. Tundu Lissu hufai kabisa. Sasa nikauliza hivi, kama hafai, mbona ndio mliyemteua agombee urais? Nakuulizani watu wa Chadema, mjipime, mjiangalie mlivyokuwa na maneno ya uongo ya kugeuka geuka. Maneno ya uongo ya kugeuka geuka. Sasa tena wengine wanasema Tundu Lissu muongo. Sasa kumbe mnajua mna makamu mwenyekiti muongo, tena afai, na mlimwambia kaa hapo gombea urais. Mlikuwa mnataka kuipeleka nchi wapi? Kuifanya kumpa mtu asiyefaa ndio agombee urais. Alafu bado mnasema kwamba alishinda huyu mtu asiyefaa ndio. Paka nyinyi wenyewe wana Chadema mnasema Tundu Lissu hafai, baadhi yenu, sio wote. Sasa ndio mlikuwa mnatuaminisha sisi mtu wa namna hii anafaa. Sasa ndio maana kumbe wenzenu wa CCM walishamuona hafai miaka mingi, wakawa mchagui. Na Watanzania wote walimuona hafai, wakaacha kumchagua, wakachagua CCM. Kumbe hata nyinyi leo mnakiri kwamba Tundu Lissu hafai. Angalieni nyinyi wenyewe wenye chama kimoja mlivyogawanyika. Sasa hao wa nje ndio mtu alazimishwa mchague mtu wa namna hiyo. Jifikirieni. Kuna wengine wanasema Mbowe ufai, wewe hatukuamini, muongo. Ala, kumbe chama chenu kinaendeshwa na mtu asiyefaa tena muongo. Sasa huyu asiyefaa tena muongo, Watanzania mnatuwekea mwenyekiti wa hivyo, ndio aje atuaminishe nini kuhusu chama chenu? Kama kilemba kichwani kimejaa tope, shuka chini itakuwa na hali gani? Haifai. Kwa mimi ningeombeni, acheni maneno ya ujanja ujanja wanachadema, acheni propaganda. Kiukweli kabisa, Tundu Lissu hana sifa ya kuwa kiongozi. Kwanza mbovu, ni right off, amesha kwa mbovu. Sisemi kwa chuki, ule ubovu, hata mimi ni mbovu, mkono wangu hauko sawa, si hapa. Kwa hata yeye ni kama mimi, ni chiba, simcheki. Ni mtihani uliompata, hata mimi unaweza kanipata hata wewe, lakini kiukweli, kwa uhalisia hawezi mikiki mkiki ya kuwa kiongozi. Alafu wale diaspora ndio nataka waishikie Chadema maneno, yani walazimishe mtu kama Tundu Lissu aje kuwa kiongozi. Hivi kweli jamani, kwa akili ya kawaida Chadema mnataka muendeshwe na diaspora? Kwa utafiti wangu uliofanya wa kisayansi, Mbowe anatakiwa na wapiga kura wote wanaingia kwenye mkutano mkuu, wote kwa 80% wanamtaka na wanamkubali. Kwa utafiti nilioufanya, Tundu Lissu anakubalika na wale wanachadema waluwalu. Ndani ya chama kuna wale watu tunaita waluwalu, hawana kazi, ni majobless, jua kali, wanaishi kwa matumaini, hawajui kesho yao itakuwa vipi. Hao ndio wako na Tundu Lissu. Watu ambao hawana plani yoyote, kama ni mtoto kafeli darasa la 7, kafeli form 4, kafeli form 6, ndio wako na Tundu Lissu. Sasa watu wa namna hiyo watakusaidia nini? Hivi watakuongoza nini? Sasa mtu kama majitu kama kina Mbowe, jitu ambalo limeweza kukaa na Chadema kikapata wabunge zaidi ya 50, ameandaa vijana kama kina Sugu, hao ni matunda yake. Vijana wengine wameacha, wametoka, wamekwenda CCM, ni vijana wake, kawaandaa yeye. Usema huyo mtu ana uwezo? Unajua, mimi mngekuwa mnanisikiliza kwa makini wa Tanzania, mngenielewa vizuri sana. Mimi wasizungumzi kwa kumchukia mtu, wala sina chuki na Mbowe, wala sina chuki na Chadema, vyote ni vyama tu. Lakini nataka nikuwapieni, mfumo walionao CCM nchi hii ni mfumo wa aina yake. Ni vyama vichache sana ndio wenye mfumo mzuri kama wa CCM. Iangalieni CCM mfumo wake. Jamani, kukabidhi madaraka kwa mwenzio sio jambo la mchezo. Ukiona mtu anaondoka kwenye kiti cha madaraka, anatembea na ulinzi, Na anajua nikiondoka hapa ulinzi wote unahamia kwa huyu mwenzangu, ufalme wote unahamia, lakini anaondoka kwa kuheshimu katiba na kanuni walizojipangia. Au watu waheshimu sana, waogope sana. Sasa CCM na serikali yake ndio wana mifumo hiyo. Miaka 20 na ngapi katawala mzee Nyerere, alionyesha demokrasia ya hali ya juu sana huyu mzee. Akasema nang'atuka, akamwachia mzee Ali Hassan Mwinyi. Mwinyi ametola kama miaka zaidi ya miaka 10 kidogo, kama 12 au 11. Nilikuwa bado mdogo, lakini sio mdogo sana, nilikuwa na akili, najua kula na kunywa, kufua na kuoga. Akaja mzee Benjamin Mkapa. Mkapa kapiga 10, ameondoka kwenye kiti, anamwachia ufalme mwenzie. Hili jambo halipo duniani. Kwa nchi za Kiafrika ni nchi chache sana. Sasa wenzenu CCM wanao utamaduni huo na wanauheshimu, wanaheshimiana. Miaka 10 mwenyekiti huyu, miaka 10 huyu. Sasa si mchezo kuachia mamlaka, cheo ulichonacho kumwachia mtu, si jambo la mchezo. Hilo peke yake linatosha kuipongeza serikali yetu ya CCM na chama chake. Sasa vyama vingine vyote haviwezi mfumo huo. Haviwezi. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja kwamba kwanza nataka niwaambie Watanzania, Tundu Lissu sio raia, hata gombeaji mwenyekiti sio raia. Tundu Lissu sio Mtanzania kwa hivi sasa, sio raia, ni raia wa nje, na yeye ni mwanasheria anajua hili. Serikali za mitaa kupiga, alilijua kwamba yeye si raia. Tundu Lissu familia yake yote iko Ulaya, watoto wake ni raia wa kule. Kwa hiyo mpaka dereva wake ni raia na yeye ni mtu wa kule. Na ndio maana unaona wale diaspora kazi yao ni kutia vurumai tu kwake, kumchochea tu, mradi avuruge chama chake na nchi yake. Hivi hata kwa akili ya kawaida Tundu Lissu naomba unaweza kulinganisha, yaani mlima na kisuguu, mlima na kisuguu utaweza kulinganisha? Haiwezekani. Ni sawa kusema sasa hivi kesho asubuhi kumekucha uitishe uchaguzi wa CUF na CCM. Hivi kweli utakuwa na akili utasema ni uchaguzi? Sio nataka kukitesa tu chama. Kwa sababu utahesabu kura 200 za CCM, moja ya CUF. Sasa utasema ni uchaguzi. Ndivyo mnavyosema Tundu Lissu na kaka yangu Mbowe. Hawafanani. Mbowe ni giant, ni gentleman, ni comrade wa chama. Anao uwezo. Amekaa jela miaka 8. Tundu Lissu alileta swaga ipi uraiani? Slogan gani alitengeneza uraiani? Alifanya jambo gani jipya? Kwa mimi ningemshauri kaka yangu Tundu Lissu, mimi nikushauri tu kwa jinsi nilivyokutazama, hufai kuwa kiongozi, unafaa uongozwe, ila upewe nafasi ya kusemea chama. Yaani wewe ungeacha tu vile vile Mbowe angegombea na ukamwachia kama alivyosema ni miaka 5 tu yamalize, wewe uwe makamu. Kwani ukiwa makamu nani asiyekujua? Kujulikana kwako kote kumejulikana ukiwa ndani ya Chadema na ukuwa kiongozi, ulikuwa mwanasheria mkuu wa chama. Na si kwamba Tundu Lissu ndio msomi kuliko Chadema wote, wamo wasomi na uliwakuta, ila wakafanya ustaarabu wa kukwacha. Alafu kumbuka Tundu Lissu, mimi sikubomoi wala sina ugomvi na wewe. Tena mimi nakupenda, ni mwanasheria mzuri. Wewe ndio uliyesoma judgment ya kumuondoa Zitto Kabwe Chadema, si ndio wewe? Tena kumbuka ulikuwa unasoma kwa madawa, unadunda aondoke Zitto Kabwe, anatumiwa Zitto Kabwe akaondoka. Sasa ulivyofanya ndivyo unavyolipwa. Sijui kama unalikumbuka hilo kangu. Ulivyofanya ndivyo unavyolipwa. Ulikosea sana na unaendelea kukosea kisiasa. Kisiasa Tundu Lissu si mwanasiasa. Tundu Lissu ni mwana harakati, sio mwanasiasa. Na unapopinga maliziano, mimi nakushangaa kwa kweli, ndio nimeona kwamba sio mwanasiasa.
Duniani kote serikali zote zinaishi kwa maliziano. Hata mitume walifanya maliziano na wale watu wanaopingana nao katika masuala ya kidini. Mitume walifanya mazungumzo na tawala zinazowapinga kidini. Mfano mimi Muislamu, kipo kisa cha wazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makureshi wa Maka. Walifanya maliziano, wakafanya makubaliano, wakanegotiate, wakafanya mikataba agreement kwamba tutafanya hili, tutafanya hili ili tuishi kwa amani. Leo wewe unasema maliziano hayafai. Ni mwanasiasa wa wapi? Yaani unaamini mawazo yako tu. Unaona unaposema maliziano hayafai, unaamini mawazo yako tu, kama vile ndio msaafu wa Biblia. Sio siasa. Hakuna siasa namna hiyo duniani. Na hii dunia ni ya sayansi na teknolojia. Hao CCM unaosema kwamba huwaamini, hutaki, ndio waliokufikisha hapo wewe ukasoma kwenye shule zao. Kwani Tundu Lissu umesoma shule ya nani? Kuanzia nursery, primary, secondary mpaka university. Umesoma kwenye shule za serikali hiyo ya CCM ambayo sasa hivi unahesabu kwamba ni kama shetani. Mimi nakukumbusha tu kakangu na wale wafuasi wa Tundu Lissu, nataka nikuelezeni, hakuna siasa yenye misimamo mibovu ya namna hiyo. Hapa Kenya si walikuwa na beef. Mara ya kwanza kulikuwa na mapigano, yametoka mapigano serikali ya mzee Mwai Kibaki na Raila Jaramogi Odinga. Imekwenda imekwenda, katoka mzee Mkapa, wakatoka kina Kofi Annan, wakatoka kina nani Kufuor, rais wa Ghana, wakaenda Kenya pale. Jakaya ndo akamwita Odinga, akamwita na mzee Kibaki, akamwambia lazima mkubali kufanya kukama kwenye mazungumzo. Wakakaa. Akamwambia japo kwa katiba imtambue waziri mkuu, lakini tuweka katiba ya mpito. Mpe waziri mkuu huyu mtu. Akapewa Odinga, hali ikaenda nzuri. Je, kwa akili ya kawaida Odinga angesema sitaki waziri mkuu, nataka urais? Amani ingekuwepo Kenya mpaka leo? Sasa ujioni kwamba Odinga nani Tundu Lissu hata nani hujui siasa. Siasa haina msimamo mmoja tu. Likapita hilo, juzi hapa limekuja tena serikali ya Uhuru Kenyatta, na huyu rais ndio alikuwa makamu wa sasa hivi nani wa Kenya, Ruto. Imekwenda imekwenda imekwenda, tutaki nusu mkate nusu mkate kuna huku, mpaka ikalazimika rais akamchukua Odinga kamuweka Ikulu, akawa mtu wake wa karibu. Ikawa ugomvi baina ya makamu na rais, lakini lengo nchi iende, kwa sababu nchi ni yao wote. Imekwenda amekuja huyu Ruto, ikawa nchi tena itawaliki, maandamano, Ruto must go, Ruto ondoka, Ruto kwenda. Ikafika mwisho akakaa nao tena, wakafanya maliziano, mazungumzo. Sasa hivi ameteua mawaziri kutoka kwenye chama cha ODM cha Odinga, na alikuwa amekataa sichukui, lakini amelazimika akawachukua, akawateua, akawapa uwaziri, akiwemo Ali Joho wa Mombasa, sasa hivi ni waziri na chama chake ni ODM, na alikataa rais kwamba siwataki. Sasa hiyo ndio siasa, hiyo ndio siasa. Zanzibar hapa Seif Sharif Hamad alikuwa atambuliki, lakini ikaenda mwafaka wa kwanza kama anataka nirudishe nani zangu, haki zangu, akapewa, mambo yakaenda. Mara ya pili Jakaya akawaita akamwambia, kaeni Zanzibar yenu wote, tufanye kwenda makamu wawili wa rais. Kulikuwa na waziri kiongozi, wakaondoa waziri kiongozi, wakaweka makamu wa kwanza na makamu wa pili. Mpaka leo kuna makamu wawili wa rais Zanzibar. Au yote maliziano kutafuta amani. Tundu Lissu, hii yote ni kutafuta amani, watu waishi kwa amani, kwa sababu mnaoumiza ni hao watu wa chini. Mfano mambo yanayotokea Msumbiji, ndio akili ile, ndio uzalendo, si ujinga tu ule. Wala ile sio siasa, ni ujinga. Sio kwanza, sio vitu vya kuiga, ni vitu vya kijinga kabisa. Mnachoma moto nchi yenu, mnaharibu vyanzo vya maisha nchi yenu, mnavunja mali zenu wenyewe, mlijenga kwa kodi zenu, mnaitia serikali hasara mali yenu wenyewe. Kwa hiyo ndio nataka Tundu Lissu ndio tuletee nchi ya namna hiyo. Sisi hatutaki, hatuko radhi. Umesema unataka mabalozi na viongozi wa dini waje. Mimi naomba mniteue, lakini mimi nikiingia mle naingia na kula moja tu kwamba Tundu Lissu hapana. Huwezi kuwa kiongozi. Una maamuzi ya hovyo, una chuki na baadhi ya mambo na watu, una jazba, huna ustamilivu wa uongozi.
Uongozi ni siri. Tundu Lissu huna siri, huna kifua. Na kwa pieni kwa dini ya Mungu, wallahi billahi, Tundu Lissu hawezi kuwa kiongozi, anatakiwa abaki kuwa mbunge tu. Uongozi ni siri. Usimwone pale Rais Samia ana siri kubwa katika nafsi yake, ndio maana rais anaapa. Usimwone Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, usimwone makamu wa rais, usione makamanda wa vyombo vya ulinzi na usalama, wana siri za nchi, siri kubwa. Hata mwenyekiti wako MBOWE ana kifua, ana siri. Wewe Tundu Lissu huna siri. Mara nimetaka kuuawa, mara nataka nani akuue Tundu Lissu? Tundu Lissu wewe, hata mtu anataka kukamata na kutumia askari mtoto tu, anakupiga pingu, tuende, unaenda. Huna nguvu, ukisukuma hivi unakwenda chini. Ukigongwa lungu mbili wewe uinuki, kesho ni kalu. Sasa nani akuue? Wewe na mimi Mwaipopo hakuna aliye mbele wala nyuma. Nani akuue kaka yangu? Kwa hiyo hayo ndio maneno hata watu wako wa Chadema wamekuona haifai, hufai. Na nimalize na kuambia watu wa Chadema, jifunzeni kuwa na matamshi mazuri. Huyo MBOWE mnayemtukana ndio baba yenu wa chama kakufikisheni hapo. Kama sio MBOWE au wabunge wote msingewapata. Ni busara za MBOWE. Hivi kama serikali ingemng'ang'ania MBOWE mpaka sasa, kwani ilishindwa? Kwa yale makosa yake aliyofutiwa kesi na rais. Hivi ni nani anaweza akawa jela miezi 8 akafuatwa na rais, akatumia delegation ya rais akaambiwa toka, ukitoka njoo Ikulu ili tuzungumze, tutengeneze nchi yetu? Hata kama ni wewe ungekataa Tundu Lissu? Au hata kama ni mimi ningekataa? Nitakataa vipi? Wewe unafikiri jela ni sehemu ya mchezo? Huyo Godbless Lema mbona yeye anasemea yuko Canada? Wote mlikimbia nyinyi. Wote mlikimbia. Si alibaki MBOWE tu hapa anahangaika. Kwa kuna mambo mengine hayahitaji siasa wala kupepesa macho. Ni mambo yako wazi. MBOWE uwezo anao. Na sisi kiufupi hatuchukii vyama vya siasa, hatuchukii upinzani wala hatuchukii serikali. Tunachohitaji ni amani. Sasa katika vyama vya upinzani tafuteni watu wenye uwezo. Hivi nyewe mnafikiri hata CUF walikuwa wameng'ang'ania Maalim Seif walikuwa wajinga? Wallahi nakuapieni, CUF walikuwa na akili sana wakati ule, kwa sababu mtu mwenye busara ndani ya CUF kwa Zanzibar alikuwa ni Seif Sharif Hamad, kwa huku bara alikuwa Ibrahim Haruna Lipumba. Hawa watu wawili wangekuwa ni vichwa maji, nchi wangekuwa mshaichoma. Wote wakitaka kuingia barabarani, Seif anaambia subra, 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 acheni. Oh, wewe unatumiwa na CCM, bora nitumiwe. Damu za wananchi ni bora kuliko kutumiwa kwangu. Jamaa anambia hapana. Mnakumbuka kipindi kile watu walizingirwa pale Mtendeni? Watu walikuwa wanataka kutoka, Lipumba anaambia msitoke. Mpaka watu wakamwambia Lipumba unatumiwa, kwani tukifa sisi tumekufa sisi. Sasa angekuwa kiongozi mjinga au angekuwa kiongozi kama Tundu Lissu, angeambia haya twende, angeongoza watu wakafa. Sasa lengo lako utawale watu wamekufa, utawale watu wakiwa hai. Lakini Lipumba na Maalim Seif si haba, walikuwa na busara. Wakawaambia watu msitoke, msitoke. Dola imechachamaa na nyinyi mmechachamaa. Tukisema tuingie kwenye uwanja wa mapambano, si tutashindwa. Tena tutashindwa tukiwa kwenye nguo nyeupe. Msitoke. Wakaja watu wa Umoja wa Mataifa, United Nations, waliwatoa na bendera. Wanachadema, mimi ushauri wangu ni huo. Najua mtatukana, tukaneni. Atakaye sifu asifu, atakaye vyovyote, lakini mimi nakupeni maoni ya kweli. Mkitaka kuichoma Chadema, basi mpeni Tundu Lissu. Tumieni busara sana, muangalie sana. MBOWE ni gentleman, ni mtoto wa mjini, ni royal family yule, sio mtu mjinga kama mnavyofikiri. Hakulala na ng'ombe hata siku moja kule kwao Machame. MBOWE ameanza kupanda ndege bado ana miaka 10. MBOWE ameikamata Ulaya bado yuko kwenye family yake. Sio mtu mjinga kinamna huyo MBOWE. Ni mtoto wa mjini, pesa anaijua, hakuijulia Chadema pesa. Pesa kaijua kabla hajaingia Chadema. Kwa hiyo mpime, muangalie. Kuna watu wana uroho tu wa madaraka, mradi waue watu basi.
Pimeni, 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 mtafakari. Niwashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Wajalie ndugu zetu wa Chadema wapate kiongozi mwema, mzuri, mwenye busara atakayeingia kwenye uchaguzi mkuu na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wake, hekima, uwezo, hekima, amani na umoja. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Narudia tena, Mungu ibariki Tanzania. Dumisha umoja na amani. Jalia hekima na upendo. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Mwaipopo. Utapata mambo mengi. Bye bye.